Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ningependa kujua ni kwa nini sasa sera hii haitekelezeki kikamilifu, kwa sababu wanawake wajawazito na watoto chini ya miaka 5 bado wanalipishwa kwenye swala zima la afya. Lakini swali la pili Mheshimiwa Spika, je, sera ya wazee chini ya miaka 60 bado pia wanatozwa pesa wanapokwenda kutibiwa. Je, sera hii kwa nini tena haitekelezeki? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo anashirikiana na wabunge wa mkoa wake kufuatilia masuala muhimu ya afya katika mkoa wake. Mheshimiwa Spika, ni kama ambavyo swali lake la kwanza ni kwa nini sera hii haitekelezwi kwa 100% kama ilivyozungumzika. Ni kama maeneo mengine, mnyewe wote tunajua kuna kipindi tulipitia kwenye shida ya upungufu wa dawa. Kwa hiyo inapokuwepo na upungufu wa dawa na vifaa tiba, basi inaathirika eneo hili kama inavyoathirika maeneo mengine. Lakini pia unakumbuka hapa wakati wa bajeti yetu mlizungumzia swala la bajeti la mtaji kwa MSD. Sasa maana yake MSD kishapata mtaji, badala ya kutegemea fedha kutoka kwenye vituo, basi sasa ule mnyororo wa upatikanaji wa dawa hautakatika tena kama ambavyo umekuwa ukikatika, na sasa tutaweza kuhakikisha kwamba sasa dawa zitakuwa zinapatikana wakati wote na vifaa tiba vinapatikana wakati wote na kina mama wanaweza kupata huduma kama ambavyo inatajwa na sera. Na tumeshaainisha, waziri ameunda tume, imeonyesha kwamba tunahitaji bilioni 167 kuweza kuhudumia wananchi katika eneo hili. Swali lake la pili la wazee linafanana na hili lingine. Kwanza niseme tu kwamba tumeagiza kila kituo cha afya, kila zahanati, kila hospitali kuwepo na dirisha la wazee, na tunawaomba wenzetu wakuu wa wilaya na wakurugenzi wasimamie eneo hili la kina mama, lakini hili eneo la wazee kuhakikisha hili takwa la kisera linatekelezwa ipasavyo. Asante Mheshimiwa Spika.